Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana. Unaweza kuinua mikono yako juu. Waingie lango, lango, la mbinguni ni wazi. Yesu ndiye lango hili hata sasa ni wazi kwa wakubwa na tajiri lango ndiye Yesu Bwana. Wewe ni Mungu mtakatifu mbinguni na duniani. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, mtakatifu Mungu wa wote wenye mwili, wewe uliyekuweko, ambaye uko, utakayekuja. Baba, tunakuabudu asubuhi ya leo. Umefungua lango liko wazi, kila mmoja aingie. Haleluya, haleluya, haleluya. Utukufu ni wako, heshima. Baba, twakupa sifa. Hakuna mwingine anayestahili sifa zako, hakuna mwingine anayestahili utukufu wako, hakuna mwingine anayestahili heshima yako. Ni wewe peke yako uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Wewe usiyebadilika, wewe unayetawala, wewe unayemiliki, wewe uliyetukuka. Baba, asante asubuhi ya leo. Naomba jifunue kwa kila mmoja.
Naomba jidhihirishe kwa kila mmoja. Naomba mhudumie kila mmoja. Naomba pita katikati ya mkutano huu. Naomba watue mizigo wenye mizigo. Naomba wafungue vifungo wenye vifungo. Naomba wache huru waliosetwa. Naomba watie nguvu waliokosa nguvu. Naomba wainue walioshuka chini. Wapandishe kwenye kilele cha utukufu. Ujulikane kwamba ndiwe tumekuja kukuabudu, maana najua upo katikati yetu. Kati morabashanda ramosaka na ito osha itarabo sekenamo. Mfalme mwema, tembea, tembea, safisha mkutano huu, kagua mkutano huu, kagua mioyo hii, kagua nafsi hizi, pita kwa miali ya moto kwa jina la Yesu aliye hai. Vunja, haribu kila aina ya ushindani nawe, maana wewe peke yako ni wa kukuangukia, na kila moja kusujudu, na kila moja kuheshimu, na kila moja kutambue, kwa kuwa wewe ndiye pekee, wewe ndiye unayetawala, wewe ndiye Mungu, wengine ni miti. Kila kinywa kikiri, kila nafsi ikiri kwamba wewe ndiye Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wetu mtakatifu. Libariki neno lako, lipite kama upanga ukatao kuwili, ligawanye nafsi na vifungo na mafuta vilivyomo, lichambue chambue mioyo na kuweka wazi mambo yote, ili Bwana Mungu tujue kwamba unatujua na tena unatuona na kwamba una kazi nasi. Litukuzwe jina lako. Nimepinga mamlaka za shetani, pepo wachafu, magonjwa na kila roho mbaya, kwa jina la Yesu haina nafasi. Utukufu wako utawale, sisi sote tu mali yako. Jitukuze katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu uliye tayari kusema na kila mmoja na kumjalia kila mmoja kukuelewa na kulielewa neno lako takatifu. Baba Mungu, asante. Ubarikiwe sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu nakushukuru. Sasa tuko tayari, sema nasi katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Naweza kukaa. Ni furaha iliyoje kuwepo mbele za uso wa Mungu kama mchana huu wa leo. Ni furaha iliyoje kuwepo mbele ya Mungu aliyepo katikati ya wanadamu. Heri wenye kiu na njaa ya haki watashibishwa. Wenye kiu na njaa ya haki watashibishwa. Mungu huwashibisha wenye kiu na njaa ya haki, wenye njaa ya haki ya mambo ya haki, mambo ya Mungu. Mungu anayo mambo mengi kwa ajili yetu, mambo ya haki mengi mno. Anatamani ampe nani? Maana hatoagi tu hivi hivi mpaka aone una moyo wa shauku, nataka. Unapotaka nakupa, kwa lazima utake. Ndio maana nasema heri wenye kiu na njaa ya haki, maanake wamebarikiwa wenye njaa na kiu yake, maana wamegundua kwamba kumbe mimi nina mizigo mingi ya mambo mengi ya kugawa kwa watu wangu, nimejaa tele, ili asiwepo yeyote aliye wa kwangu anayepungukiwa chochote, ajae tele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amini kubadilika, amini kupokea. Amini kubadilika, amini kupokea kutoka kwa Mungu.
Mathayo 11, pumziko katika Yesu Kristo, pumziko la kweli. Anasema jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, yaani njoo tufungwe pamoja na mimi, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, alafu nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nafsi zina kiu, nafsi zina tabu, nafsi zinahangaika, zinamhangaisha mtu, nafsi zinasumbua, nafsi zinataka, nafsi zina shauku ya mambo mengi, nafsi. Sasa nasema jitieni nira yangu, yani njoo tufungwe pamoja shingo, kama vile ng'ombe wanapofungwa ng'ombe wawili kwenye jembe la kulima, ile uliofungwa shingoni ni nira. Alafu akifungwa ile wanakokota jembe kwa wananira, wanafunga, wanafanya kazi pamoja ya kulima, wanakokota pamoja, mwingine amekaa hapa, mwingine hapo, kwa wanakokota pamoja, wanavuta jembe, wamefungwa nira pamoja. Kwa hiyo wanachukua mzigo ule pamoja. Baada ya kwamba angechukua mmoja ng'ombe mmoja, sasa wote wawili wanachukua mzigo, kwa unakuwa mwepesi kuliko kama vile angekokota mmoja ungekuwa mzito. Lakini sasa wamefungwa nira pamoja wawili, kwa mzigo ni mwepesi. Sasa Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Shetani sio mpole, ni katili, anaumiza, lakini Yesu ni mpole, alafu yeye mwenyewe mnyenyekevu wa moyo. Maandiko yanazungumza sana juu ya unyenyekevu. Mambo mengi ambayo ukitaka kuyapata kwa Mungu, jifunge unyenyekevu. Jifunge unyenyekevu. Unyenyekevu. Maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Mtwike yeye fadhaa zenu zote, mtwike fadhaa, mafadhaiko yote mtwike yeye. Anasema kwa sababu hujishughulisha sana na mambo yetu. Wakati si tunasema tunashughulika sana, kumbe yuko anayeshughulika sana na mambo yetu. Yeye ndiye stadi wa shughuli, ana uwezo wa kushughulika na mambo yetu. Anaitwa Mungu Mtakatifu. Anasema mjifunze kwangu, njoo mjifunze, njoo mjifunze. Inawezekana hamjui, njoo mjifunze kwangu, mtazame. Anasema mimi ni mpole, alafu mnyenyekevu wa moyo, alafu nanyi mtapata raha katika nafsi. Ile nafsi inayosumbuka itapata kupumzika, itapata kutosheka, itapata kuridhika, itapata kupumzika baada ya mahangaiko mengi. Maandiko anaandika, mwandishi wa Waebrania anasema Mungu alifanya kazi siku sita, alafu siku ya saba alistarehe, akastarehe katika kazi yake, akapumzika baada ya kazi siku ya saba akapumzika. Siku sita alikuwa na mahangaiko kweli, alikuwa na, kama ni jasho alikuwa anatoa jasho kweli, kama ni shughuli alikuwa anashughulika kweli. Lakini ilipofika siku ya saba alistarehe, alipumzika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa na mahangaiko katika nafsi yako. Nafsi ni ile hali ya mtu, hali ya mtu ya umimi, mimi. Matakwa ni matashi kama matashi ya mtu, hali ya umimi, mimi. Unawaza nipate changu hiki, Mimi ndio niheshimiwe, mimi ndio nipate, mimi ndio nipewe, mimi ndio kile kinanistahili. Mimi sina, nataka hiki. Ndio matakwa. Nataka nini? Shauku ya nini? Sasa nasema njoo mfungwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu tunaoishi umechoka, umekata tamaa, umevunjika, umefikia mwisho. Lazima ushike hiyo kwamba unaishi katika ulimwengu uliochakaa, mbovu, uliotoboka toboka, una mashimo mashimo, haujawa sawa, lakini unapaswa uishi humo. Lakini ulimwengu uliochoka, ulimwengu unaokatisha tamaa, unaokatisha tamaa walimwengu. Tunaposema ulimwengu, nimesema mara nyingi, tunazungumza watu, walimwengu. Hatuzungumzi habari za miti, hatuzungumzi habari za majani, tunazungumza habari za watu. Manake hao watu wamechoka. Ndio maana mtu akichoka anaweza kufanya chochote. Ndio maana mwingine anaweza kuchoka akafanya ukashangaa, huyu anafanya nini hapa? Katika Isaya sura ya 24, maandiko yanazungumza kuhusu ulimwengu huu. Unazungumza kuhusu ulimwengu huu katika ile mstari ya 3 mpaka wa 6 nitasoma, japo wewe utakuwa na nafasi ya kusoma wakati mwingine mengi. Dunia hii itafanywa tupu kabisa. Dunia hii tunaishi itafanywa tupu kabisa, tupu, yaani kila kitu kitaondoka, wanadamu wote na vitu vyote. Anasema itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa, na kuharibiwa. Itafanywa tupu na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Kwa hata kama mtu atabisha, basi anabishana na Mungu. Maana Mungu amesema dunia hii imeharibika, alafu itaharibiwa kabisa. Ataiharibu kabisa kwa sababu imeharibika, haimfai Mungu tena. Kwa tunaishi katika ulimwengu huu. Ndio maana lazima kama nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani yako, utakuwa unatamani sana dunia hii iondoke, alafu ingie katika dunia ile mpya. Kwa nini? Hii imechakaa, haina radha, haina utamu, isipokuwa ina utamu kwa wadunia, mali ya dunia. Sisi tunapookoka tunakuwa sio mali ya dunia tena, tunakuwa mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana japo tunakaa katika ulimwengu, lakini hatuishi hasa katika ulimwengu, tunapita. Mawazo yetu yote yako mbinguni. Hata tunaposhughulika na vitu hapa ni kwa ajili ya mwili kwa muda, kwamba huu mwili tuliovaa wenyewe hauli vitu vya mbinguni, kwa sababu hauna sifa ya kula vitu vya mbinguni. Wenyewe unakula vitu vya duniani, unakula ugali, unakula maharage, unakula mchicha, unakula sukari, unakula mayai, unakula nyama ya kuku, kwa sababu hivi ndio vyake, ndio heshima ya mwili. Sasa kwa sababu tumevaa mwili huu ambao vitu vyake ni hivi, kwa ili turidhishe, tuendelee kufanya mapenzi ya Mungu, tunahangaika ili angalau upate. Maana usipopata utasinyaa. Ukisinyaa utashindwa kuomba, utashindwa kuhubiri, utashindwa kumwambia mtu mwingine habari za Yesu ukisinyaa. Kwa ili usisinyae, ndio maana tunahangaika. Lakini wakati tunahangaika, mawazo yetu yako mbinguni. Hatusahau wala tuzami katika dunia hii, tunapita. Maandiko yanasema Ibrahim alikaa kwenye hema, hakujenga nyumba ya kudumu kwa sababu Alitambua kwamba ni msafiri katika nchi, anaenda mbinguni. Alikuwa anautarajia mji ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Mwenye kubuni architecture na kujenga, mjenzi, sijui contractor, kama akina Marwa, wajenzi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameuplani mji ambao umejaa uzuri usio na kiasi. Barabara zake, ukisoma katika Ufunuo, zina madini mengine hatujajua sisi wengine, sijui kama yapo duniani, lakini mji mzuri mzuri. Nakumbuka siku nilipojazwa Roho Mtakatifu niliona ule mji hakuna hata chembe ya mlima, alafu na kijani cha aina yake. Ukiona unaona mpaka mwisho, umekuwa flat kabisa, hakuna palipoinuka wala palipopinda, umeenea, unautazama. Ukitazama vitu vilivyomo mle hufumbi macho kwa sababu ya uzuri wake. Alafu kutazama unasikia umepotea katika dunia, huko katika ulimwengu mwingine. Kwa nafikiri niliona kwa sehemu tu, lakini wakati tutakapofika mbinguni nafikiri hatuna lugha ya kueleza, na sidhani kama mtu atakumbuka shida zake hata, kwa sababu atasahau. Na ule mwili unaokumbuka kumbuka atauacha hapa, wataingia, ataibuka na mwili mpya ambao fahari yake ni ya kimbingu. Haufikiri chochote kuhusu dunia, hakuna wazo la kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka. Inawezekana upo asubuhi ya leo unasumbuka hapa. Unasumbuka kwa sababu ya hilo, unasumbuka kwa sababu ya lile, unasumbuka kwa ajili ya hiki, unasumbuka kwa ajili ya huyu, unasumbuka kwa ajili ya yale. Lakini Yesu anasema asubuhi ya leo njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nini? Manake rudisha mawazo yako yote uje kwa Yesu. Kwa sababu ukiyatazama yatakumeza. Yatakumeza kwa vitisho. Maana utaona ni milima isiyovukika. Ni jambo lisilo na majibu. Ni gumu kwako. Sasa anasema njoo, geuza macho, mletee Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukimtazama Yesu utaona jinsi anavyopita kama kitu kirahisi tu. Siku ile alipotembea juu ya bahari, Petro alishangaa sana. Kwa sababu alijua kabisa hakuna mwanadamu awezaye kutembea juu ya maji asizame, hakuna. Hii imetokeaje? Kweli huyu ni Yesu? Anatembea kama anatembea kwenye sakafu kweli? Au ninaona mzimu? Hebu nimuulize, kama ni wewe Yesu kweli, Yesu ninayemfahamu, Yesu tunayeshinda naye, Yesu tunayehubiri pamoja naye, ndio unayetembea juu ya maji, basi niamuru na mimi nitembee. Yesu akasema shuka, tembea. Aliposhuka akashangaa naye anatembea. Kumbe amefungwa tayari nira yake, maana amemtaka Yesu. Kama vile maandiko yanasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtake, mtake kwa nguvu. Mwambie nakutaka Yesu. Na kuambia Yesu nakutaka. Kwa nini unanikataa? Nakutaka Yesu. Nakutaka na maguvu yako. Wewe si unafukuza mashetani, nami nakutaka niyafukuze. Nakutaka niyakimbize. Nakutaka kama ni Yesu, nakutaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtakeni Bwana na nguvu zote. Haleluya. Usijitegemee nguvu zako mwenyewe, huwezi. Utayeyuka tu ukimwona anavyounguruma shetani. Tena wakati mwingine utakimbia, kumbe ameshafungwa na kamba. Utakimbia bure. Alafu naye simba atashangaa kwamba huyu anakimbia wakati mimi nimefungwa. Anakimbia bure, unakimbia mpaka mbali, unakuta simba hayupo.
Alisimama wapi? Unarudi tena kumtazama, unakuta amesimama pale pale. Ukitazama vizuri miguuni amefungwa kamba. Unaanza kumbe nilikimbia bure. Kumbe amefungwa na mamlaka ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kufanya chochote mpaka kwa amri ya Yesu. Haniwezi shetani mpaka nijipeleke kwake mwenyewe. Sema amen. Nikijipeleka ataniweza, lakini nikijipeleka kwa Yesu haniwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema njoo mjifunze kwangu, mimi ni mpole moyo. Huu ndio wito wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa wenye mizigo. Mstari wa 17 hapo hapo katika ile Mathayo anazungumza kitu pale. Mathayo mstari wa 17 pale katika ile sura ya 11 anazungumza maneno haya, anasema hivi. Anasema tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwanadamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi, na heshima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Ndipo akaanza kuikemea ile miji ile ambayo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Mungu anapofanya muujiza hujitangaza, hujionyesha kwamba yeye ndiye pekee muweza wa yote. Yale ambayo tumekuwa tukiogopa, Mungu hufanya muujiza kama kielelezo cha kwamba watu waliokuwa wamekata tamaa, watu waliojaa hofu, sasa wabadilike, waseme tunaye aliyeweza, anayeweza. Tulikuwa tunaogopa, tusiogope tena. Tulikuwa tumekata tamaa, tusikate tamaa. Hii ndio sababu Mungu anafanya miujiza. Na muujiza mmoja mkubwa ni kukuokoa. Wewe si unajijua. Unaweza kujifahamu kwamba mimi ni kwa mlevi kabisa, nilishindikana, hata watu walijaribu wakashindwa. Ni kwa mgomvi mimi, ni kwa kahaba, ni kwa mzinzi, lakini ajabu Mungu amenibadilisha. Huu ni muujiza mkubwa wa ajabu, kumbadilisha mtu. Alikuwa jizi, jambazi, anapiga watu bunduki, alikuwa akibaka na choma watu visu, anakaba watu njiani, hana huruma. Leo nimebadilika, siwezi kukaba tena, siwezi kuchoma kisu. Huu ni muujiza gani huu? Nilikunywa dawa gani, kidonge gani mpaka ikaondoka hali hii? Imewezekanaje? Nilifungwa na kufungwa, walishindwa. Leo kwa nguvu ya Yesu kila kitu kimeporomoka. Huu ni muujiza wa ajabu. Haleluya! Na huu muujiza uko hapa asubuhi ya leo kwa yule ambaye hajaupata bado, anachezewa na madhambi. Uko muujiza hapa, muujiza wa kubadilishwa. Oh, unabadilishwa, unageuzwa. Hata uliyeshindikana jambazi, kwa Yesu unabadilishwa. Alafu Yesu anasema tazama nayafanya yote kwa mapya. Anabadilisha yote yaliyokuwa yameshindikana, hata walioshindwa watu. Yesu anabadilisha, anageuza kabisa, anatoa kabisa. Alafu mtu anakuwa mpole kama Yesu. Unasikia hapa Yesu anasemaje? Anasema hivi, Mstari wa 30, kwa maana nira yangu ni laini. Nisome 29. Anasemaje 29? Jitie nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, alafu nanyi mtapata raha nafsini. Mpole, mwanana, aliye tayari kusikiliza watu, anayefundishika, anayeonyeka, anayeshaurika, anayesikiliza na wengine, anayewaamini na wengine. Mpole, sio mbishi, lakini amejaa nguvu, amejaa uwezo. Haleluya! Anasema njoo mjifunze, mpokee upole, mpokee wema, mpokee unyenyekevu, mpokee fadhili kwa jina la Yesu. Ukija kwa Yesu lazima ubadilishwe. Usipobadilishwa hujaokoka. Lazima ubadilishwe. Lazima upokee asili ya Yesu. Lazima asili ya shetani itoke. Yesu akija, asili ya shetani inatoka. Shetani anatoka katika moyo wa mtu. Alafu anakuja Yesu analeta asili mpya, asili ya mbinguni, asili ya maisha mema, asili ya Mungu. Sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi tu wa Mungu, sio wa shetani. Hatupaswi kufanya mambo ya shetani. Tunapokoka mambo ya shetani, mwisho tunakuwa watumishi wa Mungu, vyombo vya Mungu, watoto wa Mungu, watakatifu wa Mungu walioko duniani. Tunakuwa watoto wa Mungu. Haleluya. Kwa lazima kubadilika na lazima kugeuka. Tunageuzwa kwa nguvu ya Mungu. Haleluya. Yule mfalme, huyu mfalme, huyu Sauli anatafuta mifugo ya baba yake. Nabii anamtokea, anahubiri habari kwake. Anasema, najua umesumbuka sana kutafuta wale punda wa baba zako, wamekusumbua. Moyo wako unajiuliza, sasa itakuwaje? Siwapati. Mbona siwapati? Nirudi hivi kwa baba, na siku zinaenda, baba anangoja. Mwisho atasema kwamba mtoto wangu labda ameliwa na wanyama. Nabii akatokea wakati amejaa mashaka. Sema amen. Ndio maana Mungu hutokea wakati umefikia dakika ya mwisho, hutokea kukomesha yaliyokushinda, anaingilia kati. Haleluya! Asubuhi ya leo aingilie kati. Mpe tabu zako, mletee masumbufu yako. Sema amen. Unajua mtu mwingine anafikiri nazungumza juu ya mwenye dhambi. Si umechanganyikiwa, nyumbani hakuna chakula, unadaiwa ada ya watoto, mavazi, pengine ada ipo, pengine serikali imelipa, lakini si unatakiwa upeleke vifaa vya watoto. Je, si inatakiwa uwape hela za mfukoni? Hayo yote yanasumbua moyo. Pengine mradi wako unakwama, pengine umesongwa na madeni mengi, mwisho unataka kutoroka, kwa umesongwa na mambo mengi. Hiyo ni mizigo imekulemea, shida, mambo hayaendi, yamekwama. Nyumbani hakuna amani, kuna shida, kuna vilio, mambo hayajatulizana, chochote unachofanya ni kigumu, ni kama Mungu hayupo. Huo ni mzigo. Yesu anazungumza, anasema njooni mnaosumbuka. Mmesumbuka mno. Toka ulipoanza kusumbuka ni miaka mingapi? Mingi. Ni miezi mingapi? Ni mingi. Ni siku ngapi? Ni nyingi. Unafikiri je, kuna matumaini kwamba utasolve, utamaliza? Unaona mbele hakuna matumaini. Unafikiri, unawaza na kuwazua. Lakini Mungu anasema, mbona wazo, njoo kwangu. Njoo kwangu. Njoo kwa Yesu.
Anasema njoo. Sijui kama mnasikia. Mungu anazungumza nao asubuhi ya leo, njoo. Una mzigo gani? Pengine ndoa inasumbua, pengine watoto wanasumbua, pengine umeachwa, pengine umefukuzwa au umetengwa. Mungu anasema njoo, geuka, njoo. Anasema njoo, anaita njoo, anapiga mbio njoo. Huu ni wito, wito, wito. Anasema njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watu wana mchanganyiko, wana mawazo haya. Ukiwa hivi wanasema hivi, ukiwa hivi wanasema hivi, kwa hawajawa stable, ni kuyumba. Huyu alikuja hali hanyi, wakasema enda wazimu. Huyu anakuja anakula na kunywa, anasema mlevi, rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Watu hawana msimamo, hawaeleweki. Ndio maana huwezi kuwategemea, watakuyumbisha. Uje kwa Yesu, yeye ni stable, hayumbi. Yesu, sema amen. Akisema kulia ni kulia, akisema kushoto ni kushoto, akisema kiko kule nenda, utakipata. Sasa nasema asubuhi ya njoo, kwa anza kuja katika moyo wako wa ndani, rudisha mawazo yako mahali upokata tamaa, rudi, bado lipo tumaini. Tumaini kwa Yesu. Yeye ndiye amesimama katikati ya ulimwengu, anaita kote. Aliposulubiwa pale, watu walifikiri alisulubiwa tu, kumbe ilikuwa ni tangazo kwamba aibu zote za ulimwengu, fedheha zote zote ziko juu ya huyo, zote, hajasaza kitu. Haleluya! Umwende uende, alafu kamwambia asante, asante kwa kunifia, asante kwa kuchukua aibu yangu, asante kuchukua fedheha yangu, asante kuchukua kukata tamaa kwangu, asante kuchukua kuvunjika kwangu, ili nisivunjike moyo tena. Asante kuchukua mahangaiko yangu, asante kunipa majibu niliyokosa. Yesu akasema imekwisha. Sasa kama wewe unasema haijaisha, unabishana naye. Yesu akisema imekwisha, lazima useme imekwisha. Ukibisha ni tabu yako mwenyewe. Yeye ameshatamka, harudi tena, wala habishani na watu. Akishasema amesema. Kinachotakiwa kwako ni kukubali, alafu kuchukua hatua kumwendea na kukataa mengine yote. Kumwambia Yesu amesema imekwisha, magonjwa yangu yamekwisha, tabu zangu zimekwisha, kuchanganyika kwangu kumekwisha, Yesu amechukua. Alafu naanza kufurahi katika moyo kwamba asante Yesu, umechukua yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhukuru kwamba asante Yesu kuchukua mizigo yangu, mwingine asiyejua anasema kwani amechukua mizigo yako, yuko wapi Yesu? Ndio maana tunawaambia mchanganyikiwa. Sasa hujasoma Biblia inasemaje? Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi. Ukisema nimefunguliwa wakati ni mgonjwa ni mpuzi. Ukisema nimepata wakati bado hunacho ni mpuzi. Unazungumza maluelue. Lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Tuna uhakika tunapotamka safari imeanza. Tunaenda kushinda na zaidi ya kushinda, kufaulu na zaidi ya kufaulu, kuendelea na zaidi ya kuendelea, kutawala na zaidi ya kutawala. Kila itwapo leo hatua nyingine mpya, kila itwapo leo matokeo mapya, maendeleo mapya. Tunatoka hatua moja kwenda nyingine, tunatoka utukufu kwenda utukufu, tunatoka kwenye aibu, tunaanza kuanza safari ya heshima. Tunaanza kutembea safari ya heshima. Tulikuwa tunaitwa walevi, Tunaitwa tumeokoka. Tulikuwa makahaba, tuitwa makahaba, tunasema ni mlokole. Tumeanza safari ya fahari. Tumeanza safari ya heshima. Anasema vipi huyu si ndiye? Anasema hapana, siku hizo ameokoka. Sio wa jamani, jamani, yani jamani. Kweli yuko Mungu. Vipi? Huyu alishindikana, eh? Ilikuwaje? Huyu alikuwa jambazi. Tulikuwa tunakimbia. Sasa ni mlokole. Ameokoka sasa. Eh? Ameokoka ndio. We bwana, hebu tuambie vizuri. Unasema kabisa. Hebu kaangalia kichwani, utakuta na kovu. Lile kovu alipigwaga rungu. Si unamwona ule mkono mwingine ukoje? Alipigwa. Lakini sasa ameokoka. Anatembea na Yesu. Ni mtu mwingine, sio wa zamani. Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, inakuwa mapya. Ndio maana lazima mapya yaonekane kwako. Yaonekane kwako maisha mapya. Maisha mapya. Maisha mapya. Maisha mapya. Maisha mapya ndani ya Yesu. Lazima kuwe na maisha mapya. Kama hakuna maisha mapya, maana hujakutana na Yesu. Hakuna aliyekutana na Yesu akarudi alivyo. Hakuna. Kila aliyekutana na Yesu alirudi amebadilika. Ni mtu mpya. Huwezi kukutana na Yesu ukabaki ulivyo. Yule mmoja alisema nimekutana na Yesu, akasema hivi, nimeshindana na malaika, nafsi yangu imeokoka. Nafsi yangu imepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio kupumzika. Ndio pumziko la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwani unavyo vyote? Ndivyo ninavyo vyote. Ninavyo vyote ndani ya Kristo Yesu. Nina uzima, nina ushindi. Siwezi kuchanganyikiwa kwa sababu nimekosa chakula. Siwezi kuuza mwili wangu kwa sababu nimekosa hela. Siwezi. Mimi nina heshima sasa. Nina fahari, ni mtoto wa Mungu. Unione nilivyo smart sasa, kutoka ndani mpaka nje. Hakuna shetani awezaye kutokea. Niko smart kiroho. Unamwambia, je, unioni kwamba mimi ni binti smart sasa? Ya kale imepita. Awe juzu tuliko naona unazurura zurura mitaani, unavamia watu na watia aibu. Ndio zamani, ya kale imepita, sasa ni mtu mpya. Mpya ndani ya Kristo. Hebu nikague, nifuatilie, nichunguze kama utaona jambo lolote. Je, si utashuhudia ni msafi? Maisha yangu safi. Kwa nini mtu mpya? Yesu amenijia, amenipumzisha mzigo. Sasa nina raha. Nina raha. Madhambi yalikuwa yananiendesha, sasa nina raha. Unamwambia nilikuwa na mgonjwa wa ulevi, sasa si mgonjwa tena, ni mgonjwa wa kanisa. Nimelewa kanisa. Nimelewa Roho Mtakatifu. Haleluya! Nina nguvu za Mungu. Hayo ndio maisha yetu. Huko ndio kupumzika. Huko ndio kupumzika. Huko ndio kupumzika. Huko ndiko kupumzika. Kupumzika. Una mawazo gani? Umeokoka bado umejaa mawazo mazito. Kwani ujae mawazo mazito, unaenda kwa Yesu. Hebu sikia, nisome ile Wafilipi. Wafilipi mstari ule. Wafilipi. Wafilipi. Roho Mtakatifu anasema kwa Wafilipi.
Mstari wa 4 anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu, yani upole wa Yesu. Anasema mimi ni mpole wa moyo. Upole ni wokovu, uwanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwanana sio upole wa kunyata kuingia kanisani. Uwanana, ulaini, utii kwa Mungu, uitikiaji kwa Mungu, ufuasi kwa Mungu, kutokuwa mbishi, mlaini. Anasema upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. 6, musijisumbue kwa neno lolote. Unaamini? Na kuuliza, unaamini? Neno la Mungu linasema usijisumbue kwa lolote. Unaamini? Uko tayari kutokujisumbua? Uko tayari kutokujisumbua? Unaacha kujisumbua leo kwa neno lolote. Amesema neno lolote. Manake amekava yote. Yote amesema neno lolote, manake jambo lolote, shida yoyote, msijisumbue. Yesu aliuliza siku moja, nani anaweza kujisumbua? Akajijaza hata angalau kiganja tu, akatafuta unga akajaza hata kwa nguvu zake mia kwa mia bila kumtegemea Mungu. Nani? Hayupo. Hawezi kujisumbua. Huwezi, kama si Mungu usingepata ulicho nacho. Isipokuwa shetani humdanganya mtu. Mtu akipata kitu anajifanya kama amepata kwa nguvu zake. Nakwambia sio nguvu zako. Hata ungekuwa tajiri sio nguvu zako. Hata ungekuwa na akili nyingi sio akili zako. Hata ungekuwa na ufahamu mwingi sio ufahamu wako. Ni wa Mungu. Ni wa Mungu. We ni debe tupu. Mungu ndiye aliweka vitu. Anaweka vitu. Kama alivyoiumba dunia haikuwa na kitu, anasema ilikuwa ukiwa tena utupu. Manake mtu anakuwa ukiwa tena mtupu, hana kitu. Alafu Mungu anaanza kumjaza. Anaanza kumpa nyumba. Anaanza kumpa watoto. Anaanza kumpa kazi. Anaanza kumpa sijui nini gari. Anaanza kumpa akili za kufikiri. Anaanza kumpa nguvu za kufanya kazi. Vyote anaanza kujaza, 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 kujaza. Mwisho unajaza. Ukijaa wanasema yule ana gari, ana shamba, ana fedha, tajiri yule, ametajirishwa na Mungu. Ndio maana Mungu anatushuhudia kwa mtoto unayezaa. Hapa tumeombea watoto hapa. Hakuna hata mmoja aliyekuja na hela. Hata kinguo alichovikwa, hao niko naombea, amevikwa na baba na mama yake. Lakini yeye alipotoka kwa mama alitoka alivyo bila aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu pale anatushuhudia kila siku kwamba hamna kitu. Vyote mnavikuta hapa. Msitumainie akili zenu. Nyinyi wa kuvikwa. Ulivikwa na baba, unavikwa na Mungu. Baba anasimama mahali pa Mungu. Ndio maana anasema mheshimu baba na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi, uishi upate heri. Wengine wanadharau wazazi wao, mwisho wamebaki tupu, debe tupu, mambo hayaendi, kumbe alimdharau baba, wala kumjali, ampelekage sukari, lakini mwenye ameshiba, akikaa kila vitu vyote vipo nyumbani. Mzee hata sukari hana, mpaka akoroge uji aweke chumvi, alafu akina ile chumvi nao na unga mwenyewe pengine uliwahi kuoza, sasa wamewanika na wadudu wakaondoa. Lakini nyumbani yeye anakula maini, anakula, hakumbuki nyumbani wazazi, hajui kwamba walimzaa, walimtoa tumboni mwake, wangemuua asingetokea. Je, unakumbuka je wazazi wako? Ujipatie akili, mbona hawakukuua? Hiyo ndio maana lazima akili wemo.
Maandiko yanasema sisi Mungu anatupa akili. Tunapookoka tunakumbuka hata wazazi, tunakumbuka hata baba, tunakumbuka kusema huyu hata kama mlevi lakini baba, maana alinizaa ni baba, hata kama alinizaa ni baba. Ndio maana Mungu anasema mheshimu. Hajasema mheshimu baba yako akiokoka. Amesema mheshimu baba na mama yako ili siku zako zipate kuishi zikuwa nyingi, upate heri, uishi kwa amani. Mheshimu hata kama ni mlevi, si ameonewa na shetani tu. Hata kama pengine hakukusomesha, si hakuwa na hela na ufahamu ulikuwa bado, hakupata elimu nzuri, lakini baba. Nasema ni baba, ni mama. Sema ni mama. Umjali, umpelekee, umvike nguo. Usivae tu nguo unanesa nesa mjini, nyumbani kuko chakali. Wengine hata wakifa wakipelekwa nyumbani ukuta anaenda kuzikwa porini. Porini kabisa, lakini alikuwa anafanya kazi, ni ofisa. Alikuwa anakaa kwenye magari pengine ya fahari, lakini ghafla anakufa, mnampeleka mpaka vichochoroni. Kwa nini? Akili ilidakwa na shetani. Leo pokea pumziko, pokea akili, akili ya Mungu, maarifa ya Mungu, ubadilike uwe mtu wa Mungu mwenye heshima, anayefahamu wajibu wake, na yanampasa katika jamii kama mtu aliumbwa kwa mfano. Hujui kwamba yote maovu hayo na mabaya hayo na matabia mabaya yote yanatoka kwa shetani. Yote yanatoka kwa shetani. Mtu hakumbwa hayo, hakumbwa na matabia hayo. Pengine alipokuwa alianza kujifunza kwa watu, kwa sababu alikutana na watu ambao nao akili zimeharibika na shetani. Lakini sasa Mungu ameleta Mwokozi, anaita, anasema kwamba njooni mnaosumbuka, njooni hata mliokosea, njooni hata mlioharibika, mtapata raha, raha nafsi mwenu. Yeye ni stadi wa kazi, atakutengeneza, atakuchonga, atakubadilisha, atakufinyanga, ataondoa akili mbovu. Maandiko yanasema Mungu ametupa akili. Unaona? Kumbe tumepewa akili. Neno la Mungu ni akili. Neno la Mungu ni ufahamu. Neno la Mungu ni maarifa, ni ujuzi wa Mungu. Sikia, lishike neno la Mungu. Unasikia, nawaambia ndugu zangu, tunapozungumza juu ya neno la Mungu watu wengine wanachukulia kirahisi sana. Hili neno ni Mungu. Nawaambia neno hili ni Mungu. Nyie mnaosuasua kusoma na Mungu, hili ni Mungu. Hili ni Mungu. Hili ni Mungu. Kasome, utasikia Mungu anasemaje? Naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Halitanunulia kamwe bure. Kama vile mvua zinavyoshuka zikainyesha ardhi maji na mbegu zomo zikachipua, ndivyo lilivyo neno langu, halitanulia kamwe bure. Litatimiza makusudi nilolituma, tena litafanikiwa katika mambo nilolituma. Mungu hutembea katika neno lake. Hulituma neno kama asubuhi ya leo analituma kwako, kubali. Kama una tabia mbaya, kubali, badilika. Achana na tabia mbaya, geuka, mwite Mungu, mwambie Mungu nisamehe, mimi ni mgumu, sibadiliki. Mzee wangu alikuwa anapenda, anasema sijui kuna likiazi inaitwa lisiwi. Siwi. Nyewe Wasukuma ni sewe. Asante we Msukuma, sewe. Ukilipika alivi, lakini natoa machozi kwamba unanitesa, naungua sana. Sasa ukiungua sana si uive ili uliwe, siwi. Yetoa moshi, moto unawaka mkali. Ndio yule ambaye neno la Mungu linapita bado mgumu, yuko vile vile. Hata wahubiri vyovyote vile, wache wahubiri, ndivyo walivyo wachungaji kuhubiri. Mimi msimamo wangu ndio huu huu. Utakufa kifo kibaya. Geuka, badilika, badilika. Umezaliwa na mwanamke gani? Mbona wanadamu hubadilika? Umezaliwaje? Mbona wote wamezaliwa na mwanamke? Lakini umsikia Mungu Huyeyuka Mungu akisema. Hubadilika Mungu akisema. Na wewe badilika, upate raha nafsini mwako, upate pumziko la kweli, uwe mtu wa Mungu. Haleluya! Shetani akae mbali. Mwambie shetani, na amri juu yako, jipange na kujia hapo, nitakupiga kikofi kofi moja tu, alafu tenda mpaka kule. Hujasikia ndugu yetu mmoja anasema hapa, amenitia nguvu na mimi ndio nataka namna hii. Sasa ni kweli nilipompigia simu, mchungaji, haya mambo wewe acha, shughulika na wengine, hili naliweza. Nikasema huyu amekuwa hapa, nimepumzika. Maana ningeanza kusema kwa jina Yesu toka shetani, na huko sauti imekorora sasa, maana nimekemea pepo si miaka 40 na ngapi sasa. Nimekemea pepo kila siku, toka shetani, toka shetani, kila siku nikufukuza, mwisho koo limekongoroka, hata haliwezi kuimba sauti laini. Napenda kuimba sauti laini, lakini limekongoroka, limekwaruza, limechoka, limelegea. Sasa anasema shughulika na wengine, hii naiweza. Ni kama mtu anasema ili gunia nitainua mwenyewe. Haleluya! Ndicho Mungu anajua, ufahamu kwamba una wajibu sasa kuto kusumbua wengine, kubadilika, kuelewa, kujitambua. Sio usihimizwe himizwe tu mpaka mbinguni utaachwa. Mwisho utakosa mtu wa kukuhimiza. Utashangaa wote wamenyamaza. Alafu utaanza kuwalaumu kwamba watu wa leo bwana, upendo wa Mungu umepoa. Hata wajagi hata kuniangalia kwamba mwenzao sijagi kanisani. Kwani wewe hujui kwamba tunapikiwa kwenda kanisani? Mpaka ukwambie twende kanisani? Kwani mbinguni ukiingia utawagawia? Sio mwenyewe utafaidi peke yako. Wewe mwenyewe hujajua uzuri wa kwenda mbinguni. Ungejua ungetafuta. Maana anasema ufalme wa Mungu unaingia kwa nguvu. Tangu ulipoanza kutangazwa, watu wanajiingiza kwa nguvu. Hakuna anayengoja mwingine amwamshe. We bado unaamshwa mpaka leo. Utaamshwa mpaka lini? Utaambiwa mpaka lini? Utasahihishwa mpaka lini? Huo nao ni mzigo umekulemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leta mzigo kwa Yesu. Hata kama ibilisi amekusonga, mlete kwa Yesu. Mlete kwa Yesu. Mwambie Yesu, nimekuja, shetani amekaa mgongoni. Alafu utashangaa ukifika kwa Yesu, shetani mwenyewe huyo anaporomoka chini. Puu. Maana amekutana, hawezi kusimama mbele za Yesu. Yesu ametukuzwa mno. Ametukuzwa mno. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Amejaa kila aina ya uwezo. Huyu ndiye tunayemwamini. Ndio maana mimi nasimama hapa kwa sababu yuko Yesu hapa. Yuko Yesu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Yesu hapa. Nimemwona Yesu. Nimemshuhudia Yesu. Namwamini Yesu. Kwa jina la Yesu hakuna chochote cha kutisha, hakuna cha kuogopesha. Kwa jina la Yesu vyote vitaporomoka tu, vinaporomoka. Bwana Yesu asifiwe. Vyote vinaporomoka. Maisha mapya ni maisha pekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Yesu anashughulika sana mambo yetu. Ngoja nisome Luka 12. Luka mtakatifu 12, alafu nitaombea wenye shida. Nitaombea wenye shida. Luka mtakatifu 12. Luka mtakatifu 12. Yesu anazungumza maneno haya. Nianze mstari wa 16. Wa 29, ninyi Msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi. Msifanye nini? Au kwa maana nyingine msiogope. Msifanye wasiwasi. Kwa maana hayo yote ndio watafutao mataifa ya duniani. Unaona? Yaani ukihangaika namna ile unavyohangaika na Mungu umemweka pembeni au nyuma, ndivyo mataifa wanavyohangaika. Wamemweka Yesu nyuma, wameweka pembeni, wanamvua kama vazi, afu baadaye wanataka kumchukua. Yesu hawezi kwenda naye. Leo unamvua, kesho unamchukua. Leo unamvua, saa moja unamvua, ya pili unamchukua. Yaani Yesu awe mjinga hivyo? Wa kumtua na kumbeba. Kumtua, kaa hapa kwanza Yesu, nifanye hili na hili alafu baadaye nitakuchukua. Yesu gani? Labda ba Yesu au Yesu Yusto, huyu unaweza kufanya hivyo, lakini Yesu Kristo huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, kwa maana hayo yote ndiyo mataifa watafutayo mataifa ya dunia, lakini Baba yenu anajua kuwa mna ya haja na hayo. Wakati wote Mungu anajua tuna haja na nini, kama vile baba anavyojua mtoto anastahili nini. Jenga imani kwa Mungu, sema amen. Rudi kuna kuhangaika, rudi kwa Mungu, weka imani thabiti kwa Mungu. Jenga. Mwambie Mungu alichosema ndicho. Lazima Mungu katika maisha yangu awe namba moja, lazima. Lazima. Lazima asubuhi nimwombe Mungu ipasavyo kabla ya kukucha. Lazima nimalize sio chini ya saa moja kabla sijaamuka kwenda kwenye kazi zangu. Lazima niongee na Baba yangu wa mbinguni, nimshukuru alivyonilinda usiku kucha. Nimwambie asante Baba, umenilinda na kuniokoa na mashetani. Wengine wanakufa usingizini, wengine wanavamiwa usingizini kwenye ndoto, wengine wanajiliwa kwenye ndoto, wanavamiwa. Asante, mimi naamka salama. Naomba sasa Mungu wa miujiza mchana kutwa, naomba kutembea nawe mchana kutwa, popote napokwenda, chochote nitakachofanya leo tukafanya pamoja nawe. Naomba uongozi wako. Uongozi wako ni thabiti, ni wa hakika, haubahatishi, haukosei. Naenda napeleka nyanya zangu, tutauza pamoja. Hakuna pepo wala chuma ulete atakayegusa. Bwana utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikaa ofisini nitakuwa naandika vizuri, kufanya kazi zangu vizuri. Hata yule bosi atakapoangalia ataniuliza, umesoma wapi wewe? Lakini si umemaliza darasa la 5? Mbona unafanya vizuri sana kuliko watu wengine wote? Imekuwaje? Umepata wapi akili? Sema nimeokoka. Mimi natumia akili za Yesu. Yuko Yesu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimeshangaa. Kumbe na Yesu. Na mimi namtaka huyu Yesu. So, hii ni kazi ndogo tu. Ukiwa tayari nitamuita hapa, atakuja kwako. Mwite, mwite, niko tayari. Basi piga magoti. Mwambie Bwana Yesu jitukuze. Huyu mtu mpe akili za kutosha, hekima ya kuongoza, kusimamia mambo. Maana mambo bila wewe ni mzigo mzito. Atakuwa na mashaka na wasiwasi wa kazi zake na mipango yake kama itafanikiwa au la. Tangu sasa Bwana uende naye, mwezeshe kila kitu. Hata ashangae mwenyewe kwamba mbona nimekiweza hata hiki, nikiweza hata hiki, mbona nimekuweza hata kitu hiki. Mtu mmoja alishangaza sana. Unajua mimi ni ashangaa.
Nilipopewa tu gari nikaanza kuendesha. Nikamwambia we mwongo, huwezi kuendesha gari, hujawahi kufundisha. Sasa nakwambia kweli. Nilipoingia kwenye gari nikaanza kuendesha. Alafu yule aliyekaa pembeni anifundisha, sasa, wewe ulikuwa unaniambia hujui gari, mbona unanidanganya hivyo? Ndio nilikuwa sijui, mimi sijawahi kuendesha gari. Mbona unaendesha? Na mimi nashangaa naendeshaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akili juu akili. Kuna mzee mmoja miaka ya 50 nafikiri kama si 50 na ngapi, kule kwetu milimani sehemu za Mbozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazungu walikuwa wanatoka milimani, wanatoka Ulaya wanaenda kuhubiri kule. Hawajui kilugha. Wanakuta wazee wako kanisani, lakini sasa wanataka kuhubiri hawajui. Mwisho wanaagiza, wanakodi mtu wanamlipa kutoka Dar es Salaam. Tena hawajaokoka. Wanafika kule anawatafsiria. Huyu missionary anahubiri, yule anatafsiri. Sasa ukianza kutafsiri lugha zingine za kibiblia ni tofautiana na Kiingereza cha kawaida, kwa sababu kuna terminology zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho anashindwa. Yule mzee mmoja akasema, tunamwombaga Mungu hutupa ugali, tunamwombaga Mungu huponya magonjwa, tunamwombaga Mungu hufanya moja mbili. Je, hawezi kunifundisha lugha ya mtu huyu? Nikatafsiri mwenyewe Mnyakyusa mzee hivi. Akaomba usiku ule, Mungu akamtokea akasema, kesho ukasimame kutafsiri. Tayari. Akacheka huko kwenye usingizi, akaamka asubuhi akasema ngoja nione. Akaenda pale alipofikia missionary. Akalipofika tu yeye mwenyewe akaanza, how are you sir? Ha? Yule mzungu akatoa macho. Yes, what do you say? I say, how are you? Are you okay? Akamuuliza, where were you? We have a problem a week now. Ulikuwa wapi? We. Ilipofika jioni kwenye mafundisho, utafikiri umeunganisha waya huku. Roho akashuka mahali pale. Mule wazee wakaanza, amanyire kugu ndisi, amanyire kugu uju. Ni ajabu. Hujaenda kwa Yesu upumzike. Pale pale ile semina ikapumzika, ikampata wa kutafsiri. Nilikuwa nasikiliza ile kanda, mimi nilikuwa najaa Roho Mtakatifu, ikaja kunipotea miaka 70. Ukiweka ile cassette ukisikia yule mzee anavyotafsiri Kiingereza, tena kile chenyewe cha Marekani, lakini hana darasa hata moja. Ukienda kwa Yesu unapumzika. Asa leta mzigo wako. Una shida gani? Yesu yuko tayari kupumzisha. Alimaliza yote. Alimaliza yote. Alimaliza yote. Nasoma Waebrania sura ya 4 mstari wa mwisho. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 16. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukikaribia kiti cha neema cha rehema kwa ujasiri, tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Huyu mzee kule kusini Mbeya, ulifika wakati wa mahitaji, Aliamua kukikaribia kiti cha rehema. Akamwambia Mungu, je, haiwezekani hii? Akapata neema ya kujua ile lugha. Akapata neema ya kutafsiri ile lugha. Kwa nini? Alikikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, akiwa na haki ya kusimama mbele za Mungu. Maandiko yanasema dhamiri zetu zisipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu kumwendea, kuomba lolote. Lolote unamwendea Baba, wewe ni Baba. Si umesikia Biblia inasema sisi tunania Aba. Aba manake Baba. Tunamwendea Mungu, Baba, nimekuja mbele zako. Una shida gani? Nina shida 1, 2, 3, 4, 5. Alafu napokea rehema na neema. Anisaidia, ananipa hitaji langu. Kwa nini? Nina haki. Ukishaokoka una haki. Mmefungwa pamoja na Kristo. Mungu anakuona katika Kristo. Unajua Mungu tunapoomba kwa jina Yesu, Mungu anatuona ndani ya Yesu. Anatuona wenye haki, walio na haki ya kupokea kama Yesu mwana wake. Ndio maana tunaomba kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa jina la Yesu, tuna haki. Tunapewa haki yetu. Ndio maana lazima unapoenda kwa Mungu uende ukiwa safi, uende kwa ujasiri bila tashwishi. Maana Mungu yuko tayari kukupumzisha. Anajua mizigo yote. Mwendee. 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 Simama pale ulipo, mwendee. Mwendee Yesu. Mwendee Yesu. Usiseme siwezi, mwendee Yesu. Funika macho yako, mwendee Yesu.